Fei mchezaji mzuri, na ndio maana kuna timu mpaka leo inaishia kumtolea udenda, kumpata haimpati, kwa sababu Fei mchezaji mzuri. Na pili, labda nikwambie kitu kimoja, kama huna hela shehe wangu, mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Kumbe
Na ndio maana dirisha dogo hapo uliwasikia Simba tunamchukua Fei, tunamchukua Fei, kiko wapi?
kimya.
Fei ni mchezaji wa gharama. Gharama ya mchezaji Fei hawezi kwenda kucheza timu kama Simba.
Na nyinyi pia si mnamtaka.
Sisi hatumuhitaji Fei, sisi tukimhitaji Fei tutasema home is home.
Kwa anarudi muda wote.
Wewe mwandishi, wewe mbona umehoji vizuri? Mwambie arudie, amuhitaji?
Sisi hatumuhitaji Fei, tukimhitaji Fei home is home. Hii kanayo.
Lakini za ndani zinaonekana kabisa mnamtaka Fei.
Labda nikwambie kitu kimoja, labda nikuweke sawa, hii nakupa ya ndani.
Nipe za ndani kwanza.
Subiri ligi isha, afu Fei utamwona anavaa jezi gani.
Ah, utamkuta unyamani pale.
Hii ndio Yanga Afrika.
Utamkuta unyamani pale.
Akicheza Simba, Fei akivaa jezi ya Simba na kugia 50,000 mimi.
Weka kumbukumbu hapo mwandishi. Tarehe ngapi leo?
Soro.
Nakwambia tena, Fei akicheza Simba, hii clip weka.
Naiweka hiyo.
Akicheza Simba, sawa, njoo uchukue 50 kwangu.
Hela hizo.
Sijawahi kuzungumza mchezaji huyu anakwenda huko akakosekana. Ukiona anachozungumza shughuli
Imeisha.
Mimi namjua kazini kwake huyo.
susha leo, ukisikia anaongea shughuli imefanyaje?
Imeisha.
Imeisha. Home is home.
Tegemea kirudi.
Anakwenda kucheza nje hapo.
Home is home. Nje itakuwa Yanga Afrika.
Nimeamua.
Labda nikusimulie kitu kimoja, ni wapi bado faida. Aliondoka Haruna Niyonzima, alirudi hakurudi?
Airudi.
Aliondoka Bernard Morrison na watu wakamtukana, alirudi hakurudi? Kama mkao kula.
Pia anarudi.
Hii ndio Yanga Afrika.
Pia anarudi.
Hii ndio Yanga Afrika. Angalia zile posti za kejeli zote bado zipo kwenye akaunti yake.
Hamna.
Na angalia sasa hivi anaposti nini?
Wanasema hela za kumlipa hamna.
Ha?
Hela za kumlipa hamna.
Yanga ndio timu peke yake sasa hivi ina wachezaji ghali. Hauwezi kufananisha na timu yoyote ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Stephane Aziz Ki ndio mchezaji ghali sasa hivi kwenye ligi hii. Au unalikataa?
Naikubali.
Kama Stephane Aziz Ki ndio mchezaji ghali, sawa, yupo ndani ya Yanga Afrika, inakuwaje Yanga mchezaji wanamtaka ligi kuu anamshindwa?
Pesa ndefu.
Na hatujawahi sisi na Simba tukagombea mchezaji wakachukua wao. Yanga ina quality ya wachezaji kubwa, huwezi kufananisha ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Hii tunaongea, watu hawataki kuamini hilo, watakuja kuamini. Sisi tunatoa dozi hii CRDB Bank. Lile kombe la CRDB, kuna mtu maalum tunamuhitaji.
Dozi ilikuwa ya mtu fulani.
Kuna mtu maalum tunamuhitaji na tunamuomba asikimbie.
Na
Kwa sababu sasa hivi anaongea, yes, anatuhitaji sisi. Kama anatuhitaji sisi ndani ya CRDB inaonyesha kabisa sisi na yeye uwezo wa kukutana upo. Kwa hiyo asitukimbie.
hapo sasa unamzungumzia Simba au?
Ndio yeye sasa anasema anatuhitaji sisi. Sisi hatuwahitaji wao kwa sababu sisi Simba sisi kama kwetu mwembe wa uani. Unaangalia muda gani wa kwenda kuchuma embe. Au unaweza ukasema mwembe wa shule, ukiwa na embe unapopolewa, ukiwa na majani unapopolewa. Ndio sawa na sisi na Simba. Sisi tupo tayari tufungwe na madereva bodaboda, sio Simba. Ukija una maneno mengi unapigwa dozi kubwa.
Au ile kauli yake ya kusema tunaenda kucheza na 2GFC.
Tunamuomba Masau Bwire atie nywele maji.
Mwasobie?
Atie nywele maji.
Kwa nini sasa?
Tunataka kwenda kumuuliza alipataje Suluhu Samuel.
Hiyo mechi ya kuuliza hiyo. Ya maswali.
Sio maswali. Kuna tsunami mzito inakuja. Kuna biharusi wetu ndo tunamtafuta. Sisi tunapiga kipigo hichi, yupo biharusi wetu tunamtafuta. Na ndio tawi letu.
Mnamwandaa. Yaani ujarusi ni tawi lenu.
Kwa sababu watu wengi wanaongea kuwa Yanga tawi lake Singida, wanakosea. Sisi tawi letu kubwa ni Simba Sports.
Kumbe
Simba Sports ni tawi la Yanga. Simba Sports ni academy ya Yanga Afrika.
ndio
Kwa vigezo, sio naongea ovyo ovyo, kwa vigezo.
kwa vigezo
Simba ndio timu pekee yake iliyofungwa mara nyingi na Yanga.
Simba.
Simba ndio timu iliyofungwa goli nyingi na Yanga. Hakuna timu nyingine yoyote ndani ya ligi kuu Tanzania bara.
Na Simba ndio timu sisi tunaangalia sasa hivi mchezaji gani kakua kiwango aje kucheza timu kubwa. Ndio. Ndio hiyo academy. Ukimzungumzia Singida, Singida hajapigwa mara 4 mfululizo na Yanga Afrika. Si ushaelewa?
Na yule Yanga huyu Yanga.
Nakuelewa.
Simba Singida hajawahi kufungwa mara 4 mfululizo na Yanga.
Hajawahi.
Simba akafungwa hajafungwa?
Fungwa.
Na nakwambia kingine, ukimsikia mtu anaongea sindano imemuingia. Kama sindano imekuingia badilisha kalio.
Hilo dongo sasa.
Sio dongo. Sisi tunazungumzia quality ya timu yetu. Ndani ligi kuu Tanzania bara hakuna timu isiyofungwa na Yanga mpaka hivi sasa.
Zote mmezichakaza.
Nitajie mpaka sasa hivi ligi kuu Tanzania bara hakuna timu isiyofungwa na Yanga. Hakuna. Kila timu imelamba joto ajiwe na Yanga.
Hivi kwa nini sasa ndio mmeamua?
Hii ni quality ya wachezaji. Na ndio maana tumefunga timu zote za ligi kuu Tanzania bara. Ni quality ya wachezaji. Si ushaelewa?
Nakuelewa.
Hii ni quality. Chama anaoanza sabu Yanga Afrika, Simba anaanza.
Sawa sawa. Unaona jana wale wa kumbeza kwa muda mrefu, lakini jana akafanya mambo makubwa kweli.
Sio sisi tulikuwa tunambeza. Sisi tulikuwa tunaongea tokea ipo Simba. Na watu walikuwa wanatukatalia, tukaongea. Katika timu ya Simba hakuna mchezaji anaokuja kwanza kwenye kikosi cha Yanga Afrika. Kwa quality ya wachezaji wa Yanga Afrika. Watu wakawa wanabisha. Cha kufanya Elisi akaenda kutoa roho yao. Maana Chama ilikuwa roho ya Simba. Ilikuwa roho ya Simba. Nazungumza kocha alikuwa akija Simba anaambiwa afuate mfumo wa Chama, sio Chama afuate mfumo wa kocha. Hii ndio imekuja kutoka ndani ya Yanga Afrika, Chama anakaa mbao, ndio unaonesha quality.
Kumbe
Hii ni quality ya wachezaji.
sawa sawa.
Au kidogo nikuulize wewe, unaweza ukamtoa Khalid Aucho ukampanga Kagoma?
Niulize. Inawezekana.
Utakuwa unachekesha watu.
Tumeangalia.
Utakuwa unachekesha watu.
Wanaosema Khalid Aucho ni bora kuliko Kagoma kweli?
Khalid Aucho, sisi watu wa Yanga tunalalamika na tunasikitika, tumempata umri ushakwenda.
Kwamba
Yaani Khalid Aucho sawa sawa na kisu cha mgema, kinaisha na makali yake.
kwa sasa kaisha.
Quality ya Khalid Aucho huwezi kufananisha na mchezaji yote ndani ya ligi kuu Tanzania bara.
Huwezi.
Quality ya Khalid Aucho huwezi kufananisha na kiungo yoyote ndani ya ligi hii yetu.
Kuna Fei pale.
Ukimzungumzia Fei umemzungumzia namba 10. Si ushaelewa? Khalid Aucho namba 6 tunazungumzia. Fei mchezaji mzuri, hana shida yoyote.
Hiyo.
Fei mchezaji mzuri, na ndio maana kuna timu mpaka leo inaishia kumtolea udenda, kumpata haimpati. Kwa sababu Fei mchezaji mzuri. Na pili, labda nikwambie kitu kimoja, kama huna hela shehe wangu, mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Kumbe
Na ndio maana dirisha dogo hapo uliwasikia Simba, tunamchukua Fei, tunamchukua Fei, kiko wapi?
kimya.